Serikali imeahidi kuwalipa malimbikizo yote waliokuwa wafanyakazi wa mgodi wa makaa ya mawe Kiwira ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.5. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Madini Angela Kairuki baada ya kutembelea migodi hiyo na kueleza jinsi serikali ilivyojipanga kuifufua kufuatia uzalishaji wake kusimama kwa muda mrefu. Migodi hiyo ni iliyopo katika wilaya za Kyela mkoani Mbeya na Ileje mkoani Songwe baada ya mgodi huo kuanza upya uzalishaji kupitia shirika la madini taifa STAMICO. Tayari serikali imeshatoa zaidi ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya kufufua mgodi wa makaa ya mawe Kiwira, huku STAMICO ikiahidi kuendelea kufanya ukarabati wa mitambo mbalimbali iliyochakaa kadri ya uzalishaji kwa kutumia wafanyakazi 36 waliopo. Waziri Kairuki ametoa kauli ya kuwalipa waliokuwa wafanyakazi wa migodi hiyo baada ya kupokea taarifa kutoka kwa viongozi wanaosimamia migodi hiyo akiwemo Manfred Nyamalasa ambaye ni mkandarasi wa CMG Construction wanaochimba makaa ya mawe kwenye mgodi wa Kabulo, lakini pia taarifa nyingine ikitolewa na kaimu mkurugenzi mkuu wa STAMICO Kanali Sylvester Poliko.
Wetu ni wa miezi 6 kwa kuanzia, na katika miezi 6 hiyo tumepewa kiwango cha tani 700 kwa siku kwa kipindi cha miezi 6 ya uchimbaji huo. Kwa hiyo baada ya hapo mkataba utarudiwa tena na kuendelea kama itakavyokuwa imepangwa na STAMICO ambaye ndiye mwenye mgodi.
Lakini uzalishaji huo utaendelea kuongezeka kadri wateja wanavyokuja, kwa sababu huo ni uzalishaji ambao unafanywa na mkandarasi CMG Construction. Tuna mpango wa kutafuta mkandarasi mwingine kwa ajili ya kuzalisha, kwa sababu eneo tulilonalo la kuchimba makaa ni kubwa na kiasi tunachokichimba tani 700 kwa siku sio kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tuna mpango wa kuzalisha kudouble ile production kutoka 700 mpaka 1400 kwa siku na kutoka 18,200 mpaka mara mbili ambayo ni 36,400.